Kwa maana gani ama kwa hikma gani Mtume anawafundisha masahaba waweze kumwomba Allah aweze kuwaepusha kutokamana na adhabu ya kaburi? Kwa maana ndugu zangu Waislamu, kaburi iko na fitna yake, kaburi iko na giza yake, na kaburi iko na adhabu yake. Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu, Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu, kutokamana na sifa yake yote ambaye kwamba Rasul salawatullahi alayhi wasallam aliweza kumsifu katika siku miongoni mwa siku mwa uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, siku ya Ijumaa, Mtume yuko katika mimbar anatoa khutba. Katikati ya khutba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamwombea Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu, anamwombea dua kwa Allah. Mtume anasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad raditu bil Uthman, hakika mimi niko radhi na Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu, na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pia wewe ukuwe radhi na Uthman. Mtume katikati ya khutba anamuombea Sayyidina Uthman bin Affan dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, ya Allah, mimi niko radhi na Sayyidina Uthman, pia wewe ya Allah na kuomba uwe radhi na Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu. Lakini kutokamana na radhi haya yote, Sayyidina Uthman bin Affan yeye alikuwa akitajiwa moto, akitajiwa pepo, alikuwa yeye hawi na huzuni sawa na pindi anapotajiwa kaburi. Mpaka maswahaba wanashangaa, wanamwambia Sayyidina Uthman, unatajiwa moto haui na huzuni kisawa, unatajiwa pepo, lakini vipi ukitajiwa kaburi unakuwa ni mwenye kuanguka na kuzimia? Anajibu masahaba, anawaambia kaburi ni sehemu ambayo kwamba kila mmoja wetu atakuwa peke yake. Kaburi ni sehemu ambayo kwamba kila mmoja wetu atakuwa peke yake ndani ya kaburi yake. Ndio maana Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu aliposikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala faazuruha, Mtume anawatangazia masahaba akiwaambia, kuntu nuhaitukum an ziyarati alqubur, mimi Mtume nilikuwa nawakataza kwenda kufanya ziara katika makaburi, ala faazuruha, lakini kutoka sasa hivi nawapa idhini ya kwenda kufanya ziara makaburini. Khalifa wa nne Sayyidina Ali bin Abi Talib aliposikiliza kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akawa ni mwenye kuandaa delegation ya masahaba, wakawa ni wenye kuenda maziarani kwenda kufanya ziara. Alipofika Sayyidina Ali bin Abi Talib katika sehemu za maziarani, akawa ni mwenye kunadia, akaingia akatoa dua kwa sunna alivyotufunda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kutoa dua lile, akawa ni mwenye kutangaza, akatoa tangazo akasema, ya ahla diyar, enyi watu wa makaburi, majumba zenu wanaishi ni watu ambaye kwamba sio nyinyi. Amwalukum, mali zenu, warathuha ghairukum, zimerithiwa na watu wengine ambaye kwamba sio nyinyi. Wa azwajukum, na wake zenu wameolewa na wengine ambaye kwamba sio nyinyi. Hadha khabaru alladhi indana, hii ndiyo habari ambaye kwamba mimi Sayyidina Ali niko nayo. Fama alkhabaru alladhi indakum, je, ni habari gani ambaye kwamba nyie mnazo? Sayyidina Ali anatangaza, anawaambia waliotangulia majumba zao wanaishi sasa hivi ni wengine ambaye kwamba sio wao. Mali zile ambazo kwamba walikuwa wanang'ang'ana kuweza kupigania katika dunia zimeweza kurithiwa na watu wengine ambaye kwamba sio wao, na wake ambaye kwamba walikuwa tayari kupigana kwa ajili yao leo wameolewa na wengine ambaye kwamba sio wao.
Hadha khabaru alladhi indana, hii ndiyo habari ambayo kwamba Sayyidina Ali anawapa. Fama alkhabaru alladhi indakum, je, ni habari gani ambayo kwamba nyinyi mtatupa? Mmoja miongoni mwa sahaba anamuuliza, ya Ali, ewe Sayyidina Ali, atukhatibu almauta, je, unazungumza na wafu? Ni hikma gani? Ni hikma gani ambayo kwamba Sayyidina Ali anatufunza katika maneno haya? Ni hikma gani? Anatuonesha mbio zetu zote zile ambazo kwamba tunakimbilia katika dunia hii haina nini, hayataweza kutufaidi katika safari la mbele. Harakati zetu zote zile ambazo kwamba za kidunia haitatufaidi katika maisha ya kaburi kama sio harakati ambayo kwamba inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasallam anatuambia yatba'u almayyiti thalathatun. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia kinachomfuatia maiti ni vitu vitatu: maluhu, mali yake, ahluhu, jamii na jamaa zake, wa amaluhu, na vitendo vyake. Vitu vitatu ndivyo vile ambavyo kwamba vinavyomsindikiza maiti. Je, haya vitatu vyote vitakuwa ni vyenye kuingia na maiti hadi ndani ya mwanadani? Mtume anatuambia la, yarji'u ithnani wa yabqa wahida, mawili yatakuwa ni yenye kurejea na moja peke yake ndio itakuwa ni yenye kusalia. Mali yake kama ilikuwa na magari, ikifika katika mlango wa kaburi inakuwa ni mwenye kumwaga, inamwambia alam tasma'u qawlullahi ta'ala, je, haukusikiliza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala? Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma hawalnakum waraa dhuhurikum. Inakuwa ni mwenye kumwaga na kumwambia kuwa je, haukusikiliza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametuambia walaqad ji'tumuna furada, kila mmoja wetu akaye akijua atakuwa ni mwenye kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala furada, peke yake. Mtu harejeshwi kwa Allah pamoja na baba yake, wala mtu harejeshwi kwa Allah pamoja na mama yake, wala mtu harejeshwi kwa Allah pamoja na dada yake, wala mtu harejeshwi kwa Allah pamoja na kaka yake, wala mtu harejeshwi kwa Allah pamoja na mtoto wake, wala mtu harejeshwi kwa Allah pamoja na mke wake. Jiitumuna furada, kila mmoja wetu atakuwa ni mwenye kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala furada, peke yake. Kama khalaqnakum, kama khalaqnakum, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweza kutumba kila mmoja peke yake awwala marra, kutoka mwanzo. Sasa wewe kama hamasa ya kidunia inakupumbaza na kukupelekea ya kuwa unaangalia sahiba yako, yeye ndio yule ambaye kwamba anakupelekea katika maisha yako, anakupangia maisha yako ya kidunia, bila yeye yako hayawezi kuwa. Basi kaa ukijua kutoka dakika hii utakuwa ni mwenye kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala furada, peke yako. Leo katika ulimwengu kila mmoja anadhulumu mwenzake, unatafuta njia na mbinu ya kudhulumu mwenzako. Baada ya kudhulumu mwenzako, akienda mahakama, wewe uko na loya wako, wakili wako atakudefend, atakutetea katika lile kesi hadi uweze kushinda. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna cha wakili, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hamna cha imam, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hamna cha amiri. Kila mmoja atakuwa ni mwenye nini? Atakuwa ni mwenye kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hiyo ndiyo ahadi ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliweka dhidi yetu. Malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah alipoumba ardhi wakamuuliza, ya Allah, katika kuumba kwako sayari ya ardhi Ni kiumbe gani ambaye kwamba umekiumba ni pana kuliko ardhi? Allah subhanahu wa ta'ala akajibu akasema, nilichokiumba kilichokuwa bora kuliko upana wa ardhi, nimemuumba nini? Nimemuumba mwanadamu. Nimemuumba nani? Nimemuumba mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala malaika wakamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, sasa hawa wanadamu wataishi milele katika dunia ama vipi? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, katika hawa wanadamu maisha ambayo kwamba watakaishi katika mgongo ardhi, inni khaliqul mauta, hakika mimi nitawaumbia wanadamu kifo, watakuwa ni wenye kufariki hao wanadamu. Malaika akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuna kitu ambaye kwamba wanadamu hawa watakuwa ni wenye kuichukia katika maisha yao, watakuwa ni wenye kuchukia hiyo kifo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, katika kuchukia kwao kifo, inni khaliqu amala, hakika mimi nitawaumbia matumaini. Tunamzika mwenzetu sasa hivi, baada ya dakika chache tunatoka makaburini, kila mmoja yuko katika stori yake. Mpira iliendaje jana? Biashara yangu iliendaje? Kila mmoja anarudi katika nini? Katika lile maisha yake kama ya kawaida. Tunasahau kama tumetoka kufukia mwenzetu katika tumbo la ardhi. Tunakuwa ni wenye kuishi na matumaini. Mimi nakuwa na matumaini nitaishi miaka 50 60 kama baba yangu, nitaishi miaka 40 50 kama amiri wangu. Kila mmoja anaishi na matumaini ya namna yake, lakini tumesahau ya kuwa mauti huja ghafula wala hayana muhula, mara huwa la haula ameiaga dunia. Tunakuwa ni wenye kughafilika, tunasahau ya kuwa mauti inakuja ghafla. Sasa Allah anasema yantaliqu alwahid tilqa alwahid, katika lile maisha ya matumaini ambayo kwamba tutaishi katika maisha hii, Allah anasema atakuwa ni mwenye kutuchukua mmoja baada ya mwingine. Ndio maana tunapata katika familia, baba anatoka, baada ya muda kidogo mama anatoka, mtoto anatoka. Allah anatuchukua mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, ili iwe nini? Iwe ibra kwetu, iwe ni mafundisho kwetu, ili tuweze kujiandaa na safari kama hiyo. Kwa maana gani? Kwa maana mwanachuoni anatuambia almar'u hadithan, mwanadamu maisha yake yote ni historia. Mwanadamu maisha yote ambaye kwamba atakayeweza kuishi katika mgongo wa ardhi, mwanadamu huyo maisha yake yote ni historia. Sasa fakun hadithan khaira, tuweze kujibidisha, tuweze kufanya mema ili tuje kuwa ni historia mzuri kwa atakaye kuja kusimulia baada ya kuondoka kwetu. Nimemsikiza amiri wangu Amir Hamza baada ya sala ya tahajjud analia, anatuambia Amir wakati marhum yeye alikuwa anajibidisha, alitoa maisha yake yote katika nini? Katika kazi ya fi sabilillah. Yeye ni historia mzuri, ni historia ambayo kwamba mimi na wewe tunapaswa tuweze kuiga na tuweze kutamani. Na hiyo ndiyo njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi ndani yake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuweze kudumu katika njia yake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kusema na kuweza kuyafuata. Allahumma rabbana waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma rabbana waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma rabbana lakal hamdu bil islam ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالمال والأهل المعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. اللهم ربنا اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لهم وارحمهم. اللهم ربنا اغفر لهم وارحمهم. اللهم ربنا اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم يا رب بالماء والثلج والبرد ونقهم يا رب من ذنوبهم والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدل لهم يا رب دارا خيرا من دارهم وأبدل لكم يا رب دارا خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، وجيرانا خيرا من جيرانهم. اللهم ربنا ثبتهم بالقول ثابت. اللهم ربنا ثبتهم بالقول ثابت. اللهم ربنا ثبتهم عند سؤال منكر ونكير. اللهم ربنا ثبتهم عند سؤال منكر ونكير. اللهم ربنا نور قبورهم. اللهم ربنا نور قبورهم. اللهم ربنا ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ربنا انصر شباب المسلمين. اللهم ربنا رد معلقهم إليك ردا جميلا. اللهم ربنا انصر نساء المسلمين وارزقهم يا رب بالحشمة والحياة برحمتك أرحم الراحمين. اللهم ربنا إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا يا رب كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا عليك بأعدائك أعدائك اليهود. اللهم ربنا عليك بأعدائك أعدائك اليهود. اللهم ربنا دمر كيد اليهود. اللهم ربنا شتت شملهم. اللهم ربنا مزق جمعهم. اللهم ربنا دمر ديارهم. اللهم ربنا أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم من السجيل فاجعلهم كعصف مأكول. اللهم ربنا إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكبير. اللهم ربنا إن رزقنا في السماء فأنزلنا. اللهم ربنا إن رزقنا في السماء فأنزلنا، وإن رزقنا يا رب في الأرض فأخرجنا، وإن رزقنا يا رب بعيدا فقربنا، وإن رزقنا يا رب من مشارق الأرض وأخرجنا فاتنا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وجزاكم الله خيرا.